Tukiwa ndani ya studio za Moffat Studio au wengi sasa hivi wanapenda kumuita Mofenga. Nafikiri kama jinsi ambavyo unaenda kujionea mpenzi mtazamaji wa Asili TV Online, niko na mtu wa kushiba hapa, si mwingine bali namzungumzia Mofenga, au yeye mwenyewe ataenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na shughuli hizi za mziki amezianza lini? Karibu sana.
Asante sana. Mi kwa jina kabisa la kuzaliwa naitwa Jumanne Mofati Ali, ila kwa jina la kutafutia ugali ndo hilo Mofenga. Ambalo ni jina ambalo nimepewa na mwanangu sana. Yaani kipindi hicho naanza hizi masuala ya production haya, akawa amepachika hilo jina la Mofenga mpaka leo naitwa Mofenga.
Aha, labda unaweza kumtaja huyu mwana huyu ambaye amekupatia hili jina la kutafutia ugali, Mofenga, ni nani huyo?
Huyo mwanangu mmoja anaitwa Leki Star.
Lucky Star.
Leki Star.
Aha, na pande za wapi saizi huyo?
Huyo bwana sasa yupo zake da, ana mambo yake ya kushona shona suti hizi za wasanii, wabunge nini, na watu binafsi.
Okay, hata mtu kama mimi pia mwenye tumbo kama hili suti.
Yaani wewe mwenyewe anakushonea. Mimi mwenyewe nitaka nishonee kwenye harusi yangu, sema tu mwenyewe ndio nilizingua.
Bwana, tuko ndani ya studio za Moffat Studio hapa tunazungumzia Sozi. Hii ni Msowero lakini wengi wanapenda kuita Sozi. Sasa nafikiri pia nitapenda kujua hii Sozi inafananishwa na nini? Ile Sozi ya kwenye zile tamthilia za Kituruki au?
Na imani watakuwa ndio hivyo, ina maana kwa sababu mji wenyewe ukiuangalia umekaa kama kimataifa. Yaani ndio maana ikaitwa bidi itwe Sozi.
Aha. Sozi.
Kwa sababu kuna watu magenius kama mimi unavyoniona na wengine kibao.
Aha. Kwa majiniazi wote wanaishi Sozi.
Wote wanatokea hapa.
Akina Gervas jina lingine anajiita nani dogo yule?
Iwe Nave Maloni, kina Biloni,
Nave Maloni. Bironi si doi nini?
Doi LJ, wote wanatokea hapa.
Doi LJ Mbishi wanatokea hapa.
Kina Chalian Gembadi, kina Sidelavu, wote ni wasanii ambao wanatoka pande hizi.
Aha. Kwa hiyo basi tunaweza tukaita Soziland, si ndio?
Hii Soziland au Sozi Empire.
Soziland. Sozi Empire. Huu utaalamu wako wa uproducer umeuanza lini?
Huu hapa nimeuanza 2016, na katika harakati za kuanza hizi, na huyo mtu ambaye amefanya mimi niwe producer ndo huyo huyo Lake Star.
Aha.
Lakini mimi sikuwa na ndoto kama nitakuja kuwa producer, lakini yeye ndo aliniambia, bwana bro, kwa nini wewe usiwe producer? Mbona kama wanakuona upo katika level za hizi za hawa watu, kwamba muonekano wako unapendeza ukiwa producer.
Ndio. Kwa kuna kitu alikiona kipo kwako.
Huyu bwana kuna kitu alikiona. Kuna kitu alikiona, ila mimi mwenyewe sikuwaga najitambua kama nitakuja kuwa katika level hii.
Okay.
Nilikuwa tu napenda kuimba imba mimi mwenyewe, lakini jamaa akanambia, bro, wewe unafaa kabisa kuwa producer hapa Sozi, na utakuwa producer tegemeo Sozi na sehemu zote.
Ndio.
Mimi sikuwa naamini ambacho kile ameniambia, lakini nilipoanza kufanya hii kazi nikaona kweli mimi mwenyewe naweza.
Aha. Kwa hiyo hapa wewe unahudumu katika shughuli za producer Sozi na ukanda wote huu wa maeneo ya Kilosa, si ndio?
Yaani Kilosa hii nzima ina maana kuna Dumila, Msowero, Magubike,
Tukizungumzia Dumila, Msowero wenyewe, Mvumi, Magubike, mpaka Magubike huko.
mpaka watu wa Dakawa wale pale nao mimi nafanya nao kazi.
Okay. Aha. Mpaka hivi sasa tangu uanze shughuli hizi za uproducer, hawa watu wako wanaokufikia, nazungumzia wanamuziki, wanakuzungumzieje Moffat kama Moffat?
Mimi nashukuru wanazungumzia vizuri na wananipongeza kwa hichi ambacho nawasaidia, kwa sababu nimekuwa msaada mkubwa sana katika kata hii ya Msowero na wilaya nzima na vijiji vyake.
Ndio.
Kiufupi tu yani tuseme yani wanapenda wao wenyewe ninachokifanya. Hivyo yani.
Bwana, unaposikia kitu mtu anaitwa Mofenga au Moffat, basi nijua mtu mmoja kama mwenyewe unavyomuona hapa ni mtu wa miraba hivi ni minne au sita hii?
Hii nane.
Hii nane.
Nane. Hii nane.
Nakubali. Nakubali. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Asili TV Online, kama jinsi ambavyo unaona hapa niko na producer ambaye kwa ukanda huu ndio producer anayekimbiza sana na si mwingine bali nazungumza na producer Moffat ndani ya nyumba. Muziki wako unaotengeneza ni muziki wa aina gani?
Hapa mimi natengeneza muziki aina yote kutokana, unajua studio kama kwa mganga.
Ndio.
Anakuja mwingine ana jini mahaba, mwingine ana loani, umeona. Kwa hiyo mimi hapa muziki wote natengeneza singeli, bongo flava, ama piano, watu wa kwaya ndo kabisa nawatengenezea hizo vitu vao.
Okay. Okay.
Aha.
Wasukuma ndo matajiri wakubwa hao.
Aha. Zile nyimbo zao zile.
Hao ndo matajiri wakubwa sana.
Okay, kwa hiyo baada ya kuuza ng'ombe na mazao wanakuja hapa kutengeneza mziki.
Wanakuja hapa basi tunapeana ugali.
Napeana ugali, au sio? Na maisha yanasonga vile vile.
Maisha yanaenda.
Aha. Mpaka hivi sasa tangu uanze una muda wa miaka mingapi katika taaluma yako hii?
Mpaka hivi sasa nina miaka kama 9 hivi. 9 kama sio 9 10, kwa sababu toka 2016 mpaka hapa 2025 nadhani miaka 9. Kama sio 9 10 kabisa, ni kitambo.
Je, mpaka sasa hivi ni mafanikio gani uliyoyapata kutokana na shughuli zako hizi?
Mafanikio yapo japokuwa hayaonekani sana, lakini mafanikio yapo kama unavyoona studio na mabadiliko tofauti na ile studio ambayo nilianza nayo miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema ni mabadiliko ambayo nimeyapata kutokana na kipindi ambacho naanza nilikuwa narekodia maiki ya simu.
I say?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi narekodia condenser na sound card na speaker kama unavyoona.
Ndio.
Naona ni moja ya mabadiliko. Mabadiliko sio kwamba producer anamiliki gari, anamiliki nyumba kali. Mabadiliko yanakuja kidogo kidogo jinsi Mungu anavyopanga.
Taratibu. Sawa sawa. Panapo mafanikio, changamoto pia hazikosi. Je, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo?
Yaani changamoto moja ambayo yani siwezi kuisahau katika maisha yangu. Yaani studio yangu ya kwanza niliibiwa vifaa vyote. Hiyo nakumbuka ilikuwa 2021.
Ndio.
Natoka zangu nyumbani asubuhi, nafika hapa nikakuta vifaa vyote vimehamishwa. Hilo ni tukio, hilo ni changamoto ngumu sana ambayo nimepitia. Na changamoto zingine
Waliiba au walihamisha?
watu wameiba.
Ah,
Yaani watu wameiba vifaa vyote.
ndio, kwa lugha za vijana nasema walihamisha.
Wamehamisha.
Yani wamejimilikisha.
Wamejimilikisha, lakini
Kwa hiyo ikaweje?
mimi nilimwachia Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo kakaangu mkubwa ndiye ambaye alinisapoti kwa kupata studio nyingine hii, aliniwezesha kidogo, lakini niliweza kurudisha fadhila zake na mpaka sasa hivi studio ipo katika umiliki wangu mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila kakaangu mkubwa aliweka mkono sana sana.
Ndio. Labda unaweza kumtaja kaka mkubwa?
Ni kiongozi wetu kwenye familia, anaitwa Ali Mafati.
Kwenye ni kiongozi kwenye familia. Ali Mofati.
Ali Mafati.
Aha.
Ali Mafati, mimi Jumanne Mofati. Kwa hiyo yeye wa kwanza kuzaliwa, mimi wa mwisho kuzaliwa.
Kaka mkubwa Ali Mofati, popote ulipo, pongezi kubwa zikuendee kwa kile ambacho umeona na ukaguswa ukasema hapana, ndugu yangu huyu, hii ndio fani yake. Kwa hiyo acha nisimwache hivi hivi, mwache aendelee kupromosha hizi kazi. Hongera kwako na big up kwako. Labda sasa kwa wale watu au mashabiki zako, si ndio wanaokufikia katika kutengeneza mziki huu, unawaambia nini? Wale ambao wameshakufikia na wanazijua kazi zako na wale ambao hawajakufikia hawazijui kazi zako, unawaambia nini?
Mimi naomba kwanza wale wasionifikia, naomba wafike kwanza katika studio za Mofenga, Mofenga Talenti, kama wanavyosikia saini inavyosema, wafike kwa ajili ya kupata huduma bora, mziki mzuri, mziki msafi.
Ndio. Ndio.
Na wale kwa ambao nimeshaanza nao kufanya nao kazi kama kina Nave, kina Abi, yani naomba tuendelee kufanya kazi kwa moyo ule ule, tusapotiane kama tulivyokuwa tunasapotiana mara ya kwanza, ili kazi yetu zidi kusonga mbele.
Ndio. Mwanzo. Sawa sawa. Nafikiri wapenzi watazamaji wetu mmemsikia wenyewe. Hapa namzungumzia si mwingine bali ni Mofati. Au wengi kama navyosema wanapenda kumuita kwa jina la Mofenga. Ya, kama jinsi ambavyo unasikia saini yake huko ndani ya chombo. Lai yako labda kwa wakazi wa Sozi na wale wengine wa viunga vyote vya wilaya ya Kilosa, unataka kuambia nini?
Mimi napenda kuwaambia tu kitu kimoja. Kama wewe ni mwanasanaa kweli unapenda kuimba mziki, basi fika katika studio zetu za Mofenga, tutasaidiana, tutasapotiana, kwa sababu kama una kipaji alafu unajificha ficha, studio zipo kama hivi kwa wakazi wote wa wilaya ya Kilosa.
Ndio.
Zamani watu walikuwa kwenda kurekodi mpaka uende Dar kwa kina Majani, umeona, na unakwenda kwa unarekodi unaambiwa ukae miezi miwili ndio nyimbo inatoka.
Ndio.
Lakini sisi tumewarahisishia, tumewaletea studio sehemu za karibu kama hivi. Kwa hiyo kanda nzima ya Kilosa mimi nawakaribisha sana.
Kwa kama msanii upo huko na unayasikia haya, kwa nini ufe na njaa wakati kipaji unacho na studio ndo hizi hapa zipo? Jikokote kwa hali yoyote ile ulionayo, basi njoo katika studio hizi za Moffat Studio.
Utafika, atakusikiliza na mtabageni, atakufanyia mziki wako mzuri kabisa na ulioenda shule kama mwenyewe unavyosikia hapa. Hebu jaribu kutupigia kwanza dundo moja hapo.
Mofenga Talent. Music Baby.
Oh. Oh, oh.
Hivyo yani.
Hatari.
Yeah.
Hatari. Nimesikia hapo Mofenga unalana. Kweli Mofenga unalana. Ila sio lana, ile lana labda ukasema ni lana mbaya, hapana. Yaani ni lana ya kazi. Kazi ni nzuri mpaka imepitiliza. Tukirudi labda swali la kizushi, vipi bwana Mofenga? Nikikucheki katika karia yako na umri ulionao, vipi umeshaoa?
Ya, mimi nimefanikiwa kuoa. Mimi nimeoa toka 2015. Yaani kabla hata ya mziki kuanza, tayari nilikuwa nishafanyaje? Nishaoa.
Aha. Kwa hiyo una familia, una mke na watoto.
Mke naye na watoto wawili ambao nimezaa nao ndani ya ndoa kabisa.
Labda angeweza kupenda naye kusikia jina lake ni nani, sije kawa unasema na mke kumbe wapo wengi.
Mke wangu mimi anaitwa Mwajuma.
Mwajuma.
Mwajuma Hussein Maanga.
Aha, au wewe mwenyewe unapenda kumkatisha, unamuita Mwaju au sio?
Kwa sasa hivi jina la Mwajuma simuiti tena.
Ah, ni mama saizi.
Namuita Mama Amina au Mama Aimani.
Mama Amina huyu. Mama Aimani.
Yeah.
Hongera kwako.
Nashukuru sana.
Ni vijana wachache kukuta katika shughuli kama hizi afu kasikia ameoa. Maana kuna wengine wanasema bado ile bado nipo nipo kwanza.
Sana.
Tukirudi sasa katika shughuli zako hizi, nafikiri kuna watu mbalimbali ambao watapenda wakupate, si ndio?
Ndio.
Je, wanakupata kupitia mitandao gani ya kijamii au namba za simu?
Mimi kwa mitandao ya kijamii natumia jina moja tu. Ni hilo hilo tu, PRD Mofenga. Yaani mitandao yote ukiniandika unanikuta hivyo yani.
Aha.
Kwa namba zangu za simu pengine niwatajie za Airtel 0682 56 05 47.
Labda unaweza kurudia hiyo namba kwa faida ya watazamaji wetu wa Asili TV Online.
Ni 0682 56 05 47.
Oh.
Hiyo mpaka WhatsApp pia nipo namba hiyo.
Okay. Namba iliyotoa hapa Moffat au Mofenga ni kwa ajili ya shughuli za kazi tu, haihusiani na masuala mengine mengine. Kama wenyewe mlivyosikia, huyu ni tayari ni baba na familia yake. Kwa hiyo nawaomba hii jimbo hili lina mwenyewe. Nafikiri mmenielewa wapenzi watazamaji wa Asili TV Online. Cha mwisho labda ambacho napenda sasa kuelezea umma wa Watanzania, wana Morogoro, wana Kilosa, wana Swaziland wakipate toka kwako ni kipi?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza nikaanza na familia zetu. Familia zetu lazima zijue kwamba katika ukoo kuna watu wa aina gani. Kwa sababu unaweza kukuta mimi nina kipaji lakini familia inaweza kanichukulia mtu wa kawaida sana.
Ndio.
Haijui kesho yangu kwamba itakuwaje. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema kwa Morogoro nzima, kama familia mnaona kuna mtu ana kipaji, mchunguzeni vizuri ili muwezekane kukisapoti kile kipaji chake.
Ndio. Kile kipaji. Sawa sawa.
So wachukulie tu yule kakimbilia studio anaogopa jembe, kumbe hapana, kumbe talenti yako kia wenyewe live. Bwana Moffat au Mofenga jinsi anavyozungumza kwa haya ambayo ameyatoa hivi sasa. Labda tu kwa kuhitimisha stori zetu hapa, mimi na producer mkubwa katika maeneo haya tunamzungumzia Moffat. Kazi zake nafikiri ndio hizo mmezisikia, na nyingine kuna wasanii kibao ambao wameshapita hapa na wameshafanya kazi kibao. Basi usikose kutufuatilia sisi wa Asili TV Online ambao tunakuletea habari hizi popote pale, hata ikiwa chocho sisi tunafika. Nasema chocho namaanisha kwamba hata zile sehemu ambazo kustahili kuletewa habari hizo, basi sisi tunakudondoshea. Tunafika sehemu ambazo nyingine ni ngumu, ambazo hazifikiki hata kwa gari, bali aidha kwa bodaboda au kwa baskeli. Sisi wa Asili TV Online tunakufikishia. Na kuomba tu basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Asili TV Online. Hadi siku nyingine, mimi ni mtangazaji wako Hasani Ndunda. Nyuma ya kamera nipo na Kizito 14, akisababisha katika moja na mbili katika kupata picha zilizokuwa tulivu. Hadi siku nyingine basi nasema bye.
Yeah.